Naam, mtazamaji bwana, wadau mbalimbali wamejitokeza kuzungumza maneno mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi huko mtandaoni, hususan kumuhusu Baba Levo pamoja na Harmonize pamoja na Majizo. Maana haya yote bwana ameanzia pale Majizo, mmoja kati ya media tycoon hapa Tanzania, kujitokeza kwa ajili ya kuwaombea radhi wasanii wa mziki wa Bongo Flava baada ya kuonekana kwamba mashabiki hawawasapoti wasanii wao.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna run the night away.
Kwa hiyo Majizo bwana amejitokeza mstari wa mbele na kuweka wazi kwamba kwa sasa hivi bwana inatakiwa Watanzania washikamane kwa ajili ya kuinua tasnia ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania na entertainment industry kwa ujumla, yani tasnia ya burudani, kutokana na kwamba yale yaliyotokea huko zamani na watu kuonyesha msimamo wa kutokutaka kabisa kuwasapoti wasanii wa ndani sio jambo zuri, kwani linaiua au linaididimiza tasnia ya burudani hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba Majizo bwana aliamua kutoa wito kwa Watanzania washikamane, iwe kama zamani, wasapoti wasanii, kwani sasa hivi hapo bwana sanaa ni moja kati ya vyanzo vikubwa sana vya ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile jambo ambalo tumeliona ni kwamba baada ya Majizo kuzungumza hayo aliyozungumza, alimtaja Diamond pamoja na Harmonize, kitendo ambacho Harmonize kilimkwaza, kwani yeye mwenyewe anadai kwamba hataki kabisa kutajwa jina lake likiwa limeambatanishwa na Diamond, kwa sababu Diamond alishamdai milioni 600 akamlipa.
Feel adventurous.
Kwa hiyo sasa hivi haoni tena sababu ya yeye kuambatanishwa jina lake na Diamond kama vile yuko chini ya Diamond.
Now we are one.
Kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amedai kwamba hastahili, yani Diamond hastahili kabisa hiyo sifa, kwa sababu alichotaka, alitaka fedha akalipwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana, kila mtu afanye mambo yake, na mambo ya yeye kutajwa chini ya Diamond ataanza kushitaki watu. Wadau sasa mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano MWIJAKU naye pia amejitokeza na amezungumza hapa, kwani ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. MWIJAKU ameandika kwamba kwani ninavyomjua Harmonize mpaka kaamua kusema ya moyoni, basi tuache shobo na brandi yake.
How I do. We are gonna run.
Akaendelea MWIJAKU kusema kwamba kuna wasanii hawapelekwi pelekwi kama hao vibaraka wa Mwambino wanaomlamba miguu.
I wanna take it up. I wanna feel the love.
Akaendelea hapa MWIJAKU kusema kwamba maoni ya Konde yaheshimike. Bwana akasema kwamba Konde statement ni kama sheria. Alafu hapa chini MWIJAKU akaendelea kusema kwamba bwana, punguzeni shobo na jina la Harmonize. Uwe tajiri uwe maskini au hata mbunge, tambua ukileta shobo kwa Konde wewe ni nyoko kama nyoko wengine, makalio yenu. Akamalizia hivyo, akamalizia hapa in Sugu's voice, alafu akamalizia hala. Huyo ni MWIJAKU ameandika hivyo katika caption ya ukurasa wake wa Instagram.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Lakini pia vile vile mdau mwingine huyu hapa Mr PIMBI na yeye pia amekuja kutia neno hapa, anasema kwamba Harmonize anakosea mno, hawezi kumkwepa Diamond, never ever. Mwiteni Makonde aje asikilize facts za mzee wa busara. Kwa mujibu wa Mr PIMBI anasema kwamba katika swala la historia huwezi ukapingana na historia hata siku moja. Kama historia inafahamika kwamba wewe Diamond alikusaidia na ana mchango mkubwa kwenye maisha yako, basi jina lako bwana litaambatana na Harmonize na Diamond kivyovyote vile. Hiyo ni kwa mujibu wa Mr PIMBI.
Nimesikia Harmonize ame criticize speech ya Profesa Majizo kwamba amejisikia vibaya, hajataka jina lake litajwe kwa sababu chini ya Diamond hataki jina, actually hataki Harmonize jina lake litajwe chini ya Diamond. Akadai milioni 600 na nini, kwa hiyo hakuna alichomsaidia. Hicho ndicho nilichokisikia.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're
Na nini? Kwa hiyo there is no way ambayo Harmonize anaweza akakwepa jina lake linapotajwa jina la Diamond lisiwepo. Hakuna namna. Yaani Harmonize ni kama anajaribu kujipigia kelele mwenyewe masikioni mwake.
And like you, I wanna see the world.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza bwana Mr PIMBI kuhusiana na kile ambacho Harmonize mwenyewe amekisema. Lakini pia Mr PIMBI bwana ameuliza kwamba hivi Konde Boy, kwani ni lazima uongee Kiingereza wakati wanaokusikiliza ni Waswahili tu, kuna haja gani? Mr PIMBI bwana amekuja pia kutoa hoja hapa kuhusiana na tabia ya Harmonize mara kwa mara bwana akiwaga anazungumza kivyovyote vile kwenye interview au akiwa ameruka live kwenye ukurasa wake wa Instagram au akiposti video kwenye Insta story, lazima atazungumza kwa lugha ya Kiingereza. Sasa Mr PIMBI anauliza kwamba kuna haja gani ya yeye kuzungumza Kiingereza wakati watu wanaomsikiliza wenyewe bwana wanaongea Kiswahili.
I wanna see the world. I wanna take it
Lakini pia vile vile Mr PIMBI bwana kuhusiana na majibu ya Harmonize kwenda kwa Baba Levo baada ya Baba Levo kumwambia kwamba Diamond bwana ni mzazi wao, ni kama baba yao wote wawili. Hapo mwanzoni maisha yao yalikuwa magumu, lakini Baba Levo, lakini Diamond ndo ameyabadilisha. Harmonize akaja akammind Baba Levo na kumtukana huko Instagram. Ni kwamba hapa bwana Mr PIMBI naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue, akiwa ameandika kwamba Harmonize matusi tena alia, ameandika kwamba hapa amekuja kuuliza kwamba Harmonize matusi tena, kiburi makonde, Mungu akuponye kilevi ulichonacho mkononi ni ameandika kwamba mtu akupokonye kilevi ulichonacho mkononi haraka.
I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction.
Yeah, so hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimehappen huko mtandaoni baada ya Harmonize kureact, baada ya Majizo kusema kile alichokisema na kuambatanisha jina lake na jina la Diamond Platnumz. Wadau wamekuja kutoa hayo maoni. Ukiwa kama mdau, na wewe pia una maoni gani? Vile vile tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Interview, press conference or something. My brother Francis Majizo did that. I mean, as a good father.